Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala al-akhlaqa min ad-din wa a'la biha sha'na al-mu'minin, فرفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم، صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها المسلمون بأعظم وصايا، وهي تقوى الله في السر والعلن، فلا فلاح ولا صلاحا للناس إلا بتقوى الله، فمن اتقى الله سعد في الدنيا والآخرة. أما بعد، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau nafsi yangu yuhusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba'd, ama hutuba yetu ya leo hii tutaangalia sifa katika sifa za manabii na mitume, wa khulqun min akhlaqi salihina al-atqiya, na tabia katika tabia za watu wema wacha Mungu, nayo ni tabia njema, ai husnul khulq, tabia iliyokuwa njema. Alladhi amara bihi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qailan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tabia ambayo au jambo ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alituamuru na kutufundisha sote kwa ujumla, Waislamu kwa ujumla, kwa kusema wa khaliqin nasa, na mchangamane na watu, mkae na watu, muishi na watu, bi khuluqin hasanin, kwa tabia iliyokuwa njema kabisa. Ndugu zanguni, tabia njema ni katika masuala ya muhimu, na tabia njema ndiyo dini. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetimilizwa, nimetumwa ili nikamilishe na kufundisha tabia iliyokuwa njema. Ni dhahiri shahir, hata katika risala, ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hauachani na tabia iliyokuwa njema. Na ndio hapo wanazuoni rahimahumullah wakasema tabia njema ndiyo Uislamu, na Uislamu ni tabia njema. Na hayo yanadhihiri hata katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia jambo la kuunda taasisi imara katika familia, katika jamii, nayo ni taasisi ya ndoa. Akafungamanisha mambo mawili wakati mmoja, kwamba atakapokuijilieni mwanamume atakuposa kwenu, basi tazameni tabia na dini yake. Au mnapotaka kwenda kuoa, basi mtu amtazame anayotaka kumuoa kwa tabia yake na dini yake. Mtume akasema, idha atakum man tardawna dinuhu wa khulquhu fazawijuhu, atakapokujilieni yule ambaye maridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Ingekuwa dini ndiyo kila kitu, ingekuwa dini ndiyo kigezo muhimu, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angesema atakapokujilieni mtu mwenye dini au anaoswali sana, anaofunga sana, anaotoa zaka na sadaka, basi muozesheni. La, Mtume akasema atakujeni mtu mwenye dini na tabia yake. Na kuonesha umuhimu wa tabia iliyokuwa njema, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara kadhaa wa kadhaa alikuwa akiomba katika dua zake kila siku baada ya swala kusema maneno haya yafuatayo: wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu sayyi'aha illa ant. Tafsiri ya dua hii ni kama ifuatavyo: wahdini, e Mola wangu niongoze mimi, li ahsani al-akhlaqi, kunako tabia iliyokuwa njema, la yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna mtu wa kuongoza kwa tabia iliyokuwa njema isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wasrif anni sayyi'aha, na uniondoshee tabia iliyokuwa mbaya, la yasrifu sayyi'aha illa ant, hakuna mtu wa kuondosha tabia mbaya isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote inaonesha umuhimu na nafasi ya tabia njema kwa binadamu na Muislamu haswa kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama una tabia njema tena katika viwango vya hali ya juu. Maana yake ni kuonesha nafasi ya tabia ya njema kwa Uislamu. Na tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatufundisha na kutuamrisha tufuate nyenendo za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nazo ni tabia iliyokuwa njema. Bi Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa kunako tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alijibu maneno mafupi sana yenye maana kubwa na ndefu mno. Akasema, kana khulquhu alquran, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Ya salam, Qur'an ilikuwa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yamshi ala al-ard, ulikuwa ukimuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kaanna alqur'ana yamshi ala al-ard, kaanna alqur'ana, kana kwamba Qur'an ndio inatembea katika ardhi, kwa sababu anaamrika na mafunzo mema ya Qur'an na anakatazika na mafunzo mabaya yaliyokuwa ndani ya Qur'an. Lakini wakana akramu alkhulqi nafsan sallallahu alayhi wasallama, alikuwa ni mzuri na tabia njema, alikuwa na huruma ya hali ya juu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jarir, sahaba Jarir radhiyallahu anhu anasimulia, mara ani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qattun illa tabassama fi wajhihi, sijapata kukutana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hata mara moja isipokuwa alikuwa na tabasamu katika uso wake. Hii ndio ilikuwa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu alimhudumia mtume sallallahu alayhi wasallama kwa zaidi ya miaka 10, lakini anasema sijapata mtume kunikaripia hata mara moja, kunifokea hata mara moja. Si kwamba alikuwa akikosea, hakosei, haiwezekani binadamu asikosee, lakini njia na taratibu ilikuwa ni za upole pindi anapomkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume anamkosoa kwa upole kabisa. Wa kana arhamuhum qalba, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye huruma sana moyo wake. Yatajawazu fi salatihi idha sami'a bukaa as-sabiyu karahatan ala an yashuqqa ala ummihi, alikuwa hata katika wakati wa kuswali anaswali swala iwe ya dhuhuri, swala labda ya alasiri, swala ya magharibi, akiwa anaswali akisikia nyuma katika waumini wake au kwa maamuma kule kuna mtoto mchanga au mdogo analia kwa sauti, anapunguza urefu wa rakaa, anapunguza urefu wa swala kwa ajili ya kumhofia na kumuonea huruma mtoto anaulia, na pia kumuonea huruma mama au mtoto yule ambaye amekuja naye msikitini. Hii ni huruma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alyamu tab'an idha dakhala fi baitihi ishtaghala fi mihnati ahli baitihi wa kana a'dhamuhum sabra.
Alikuwa si hivyo tu, akiingia katika nyumba yake, nyumbani kwake, kwa wake zake, kwa watoto wake, alikuwa ni tabia njema sana, akiwasaidia shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani. Lakini pia akawa ni mfano bora kwa subira na uvumilivu. Tunaambiwa wakati mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kulikuwa hapa waki moto nyumbani kwake. Kwa lugha ya mtaani sema paka amelala jikoni, manake hakuna kitu, hawana chakula cha kupika. Anaingia pale, anawapa, anawaonesha, anawapa dahwa watu wake, anawaambia jamani, tusubiri. Lakini sivyo, anafunga jiwe katika tumbo lake ili angalau tumbo lipate ugumu na uzito, aondoke na ile shida ya njaa. Anakuwa mfano wa subira kwa watu wake. Sio kwamba kwa kuwa yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah, basi amfate Uthman ibn Tajiri, sijui amfate sijui Abdurrahman ibn Aufi, akale kule ajishibie zake kama wengine wanavyofanya nyumbani. Hata siku moja hapajapikwa chakula kizuri, yeye anakwenda kula, atakula vizuri, atakula vizuri kabisa. Nyumbani itapigwa dagaa, itapikwa hiji, nyumbani yeye hana tabu. Hakuwa na mfano huo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, Uislamu ndo tabia. Dini ni tabia na tabia ni dini. Vitu viwili hivi havichangamani, haviachani vitu hivi viwili. Ukimuona mtu yuwaswali, yuwafunga, yuwatoa zaka, lakini tabia yake si nzuri, basi tia mashaka katika dini yake na funga yake hiyo na swala yake hiyo. Kuna mashaka, kwa sababu mambo haya mawili hayaachani kamwe, katu hayaachani. Ndugu zanguni, hata ukisoma tarehe, historia ya Waislamu, asilimia zaidi ya 90 walioingia ndani ya Uislamu si kwa sababu ya isipokuwa ni tabia iliyokuwa njema. Hata nchi zetu za Afrika na maeneo mbalimbali ya Waislamu, Uislamu uliingia, watu walisilimu kwa sababu ya tabia njema ya Waislamu. Sasa hivi ziko wapi tabia njema? Iko wapi huruma? Uko wapi uaminifu? Uko wapi upendo? Uko wapi ukweli na uaminifu? Hakuna. Zote tumezizika, tumeenda katika tabia ambazo ni mbaya kabisa, hazitaki ndani ya Uislamu. Ndugu zanguni, kuna baadhi ya fawaid ya tabia za kuwa njema, tutaangalia chache katika hizo. Moja kabisa, moja ya kwanza, tabia njema inamfanya mtu afikie daraja na nafasi ya mfungaji na anaosimama usiku kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ameswali swala ya Isha, akalala, akaamka usiku kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu tabia njema anamzidi mtu huyu. Na hapa ni ushahidi, kwa ushahidi maneno yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipozungumza, innal mu'min la yudriku bihusni alkhulqi darajata as-saimi wal-qa'im. Kwa hakika si vinginevyo muumini anapata nafasi ya mfungaji wa funga za faradhi na sunna na kuswali swala za sunna na za faradhi, yule ambaye yule ana tabia iliyokuwa njema anapata daraja hiyo. Hii ni moja katika fadhila na ubora wa tabia iliyokuwa njema. Nyingine, lakini pia tabia njema inafanya mzani wa mja siku ya Kiyama uwe mzito. Kwa maana siku ambayo yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmaidhin, mtu siku ile atamani kwa adhabu iliyoko siku ya Kiyama atoe fidia, baba yake mzazi amtoe fidia, mama yake amtoe fidia, mwanawe amtoe fidia ili yeye aokoke. Itashindikana, lakini atatamani waman fil ardi jami'an. Atafikia mtu anataraji, anatamani hata atoe watu wote duniani wote watoe fidia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yunjihi, kisha aokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa huenda jema moja tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min shay'in, hakuna jambo lolote lile, athqalu, ni zito sana, fi mizanil mu'min yawm alqiyama min khulqin hasanin, hakuna jambo ambalo lina uzito katika mizani ya mja siku ya Kiyama kuliko tabia iliyokuwa njema kabisa. Na pia hadithi nyingine inasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama laqiya Aba Dharri faqala ya Aba Dharri ala adulluka ala khaslatayn huma akhaffu ala adh-dhahri wa athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama qala bala ya Rasulullah.
Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikutana na Abu Dharr al-Ghaffari radhiyallahu anhu, akamwambia, e Aba Dharr, nikuoneshe jambo ambalo litakhafifisha, litapunguza mzito wa madhambi na maovu siku ya Kiyama, lakini jambo hilo hilo litaongeza uzito wa mizani ya mema siku ya Kiyama. Abu Dharr akasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usinijulishe? Akasema, ala innahu husnul khulq, tambua ya Abu Dharri, si lingine isipokuwa ni tabia iliyokuwa njema. Ndugu zangu, tabia njema pia inasababisha mizani ya mema yetu ya Kiyama iwe mizito na maovu yawe machache katika mizani ya siku ya Kiyama. Lakini pia tabia njema inaleta baraka katika majumba, baraka katika umri wetu, umri wenye baraka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi usome na Aisha radhiallahu anha anasema, innahu man u'tiya hadhahu min ar-rifqi faqad u'tiya hadhahu min khairi ad-dunya wal akhirah, kwa hakika si vinginevyo atakayepewa tabia njema ya upole na utaratibu, kwa hakika mtu huyo amepewa kheri kubwa katika maisha dunia na akhira. Wasilatu rahimi, akapewa uungaji wa udugu. Wa husnul khulqi, tabia iliyokuwa njema. Wa husnul jiwari, na pia ujirani mwema, kukaa na jirani vizuri. Mambo haya anasema sallama, ya'murani ad-diyari wa yazidani fil a'mari, mambo haya yanaimarisha majumba yetu, inaleta upendo katika majumba, upendo katika familia, ita upendo katika majirani na jamii kwa ujumla. Lakini pia wayamurani fil wayazidani fil umri, pia yanazidisha umri. Mara nyingi swala kuzidishiwa umri huwa linazungumzwa kwa kauli mbili za wanazuoni. Moja, maana ya kuzidishiwa umri, kwa mathalan umepanga kuishi miaka 60, 70, 80, Allah anakupa umri wenye baraka, sio umri wenye tabu na shida, umri ambao hauna kero wala bughdha, lakini umri ambao utazidi kwenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika mazungumzo wanazuoni anasema hivyo. Lakini pia hata kuzidishiwa miaka, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna jambo linaloweza kubadilisha qadari isipokuwa ni dua, na qadari ni makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na qadari ni yale Allah subhanahu wa ta'ala mkadiria kila mja. Kwa hiyo inawezekana hilo pia linaweza likawezekana, lakini kubwa zaidi umri wenye baraka katika maisha yako. Ukiwa na tabia iliyokuwa njema na nzuri, basi ujue una nafasi ya kupata umri wenye baraka katika maisha ya kila siku. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alwahidul qahhar, thumma salatu wassalam ala atqal khalq akramahum wa barrahum atqahum sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika si vinginevyo bali wamefuzu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, matunda na faida za umri zipo nyingi sana. Katika hizo tumalizie mbili angalau. Mojawapo umri, faida ya kumradhi, faida ya tabia njema. Mojawapo ni kwamba mtu atakuwa karibu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam endapo atakuwa ana dasturi ya kuwa na tabia iliyokuwa njema katika jamii yake. Na haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anatuambia hivyo kwamba aliwaambia masahaba radhiallahu anhu, je, nikujulisheni, nikwambieni watu ambao watakuwa karibu sana Allah na mimi siku ya Kiyama? Masahaba radhiallahu anhum wakasema bala, tujulishe. Kwa nini usijulishe jambo hili jema kabisa? Akasema si lingine bali ni tabia iliyokuwa njema, hii humfanya mtu awe karibu nami siku ya Kiyama. Lingine pia ni imani. Nilisema mwanzo, dini ni tabia na tabia ni dini. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia ili mtu awe mkamilifu wa imani lazima ana tabia iliyokuwa njema, kwa kusema akmalukum imanan ahasinukum akhlaqa, mkamilifu kwenu ninyi Waislamu, mwenye imani kamili, Muislamu wa kweli, Ni yule ambaye ana tabia iliyokuwa njema. Ndugu zangu, tujipambe na tabia iliyokuwa njema, kwani tabia ndiyo Uislamu wenyewe na Uislamu ndiyo tabia. Tujitahidi kuwa na tabia njema, tufikie daraja hizi na fadhail mbalimbali ambazo zinafungamana na wale wenye kufungamana na tabia iliyokuwa njema. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa ala ali wa sa'i sahabatihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.